Kwa majina naitwa Zeddie Eliud. Leo nataka niongelee mambo ambayo inaendelea kule magharibi mwa Kenya. Unajua sisi Waluhya tumekuwa na mchezo, hatupendani, tunachukiana. Mimi nashindwa Waluhya tutakaa namna gani? Nimeona juzi wakora wengine kule Kakamega, Kileo, Toto, Rashid. Hao ni wakora. Mtu kama unaweza kaa na Kileo na Rashid, wewe basi jua wewe mambo yako imeisha. Natembeya, nilikuwa nafikiria kwamba Natembeya ako na idea. Kumbe Natembeya hana idea, kumbe. Kumbe Natembeya alikuwa hana agenda. Na tumemwambia Natembeya kwamba don't be a political stooge in Western Kenya. Western iko na wenyewe na tunajua kiongozi wa Western saa hii ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kama Natembeya umeanza kutembea na wakora kama Kileo na Toto na Rashid, basi mambo yako yamefika kikomo. Hatuna budi bali kuambia tu kwa heri. Hata gavana Trans Nzoia sijui kama utapata, sijui Wetangula atakusimamisha mtu basi. Wewe mambo yako imeishia hapo. Na tunaambia watu wa Trans Nzoia, Natembeya is not a leader. Mnakumbuka Natembeya akiwa regional commissioner kule Rift Valley, aliweza kuua watoto wetu. Natembeya aliua watoto wetu kule Rift Valley mbaya sana. Na tunamwambia Natembeya, hiyo mchezo ameanza kucheza na Western Kenya. Hiyo mchezo kwanza Natembeya kwa Rift Valley. Natembeya sio mtu wa Western. Nataka Natembeya reject Natembeya kabisa. Kwa sababu Natembeya hana agenda, hana idea, hana kila kitu. Kazi ya Natembeya ni kubweka. Anainua mikono anasema tawe, tawe inamaanisha nini? Hiyo ni upuzi hali ya juu. Na nataka tumwambie saa hii Waluhya, mmeshinda mkiuliza maswali, Mudavadi amepewa position gani? Oh, West, nini? Central amepewa position karibu 6 ya CS. Nataka niwaambie watu wa Western Waluhya, tukifika wakati wa kura, kura zetu tuweke kwa basket moja. Raila amepewa zile vitu kwa sababu ameenda na kura milioni 6. Mudavadi akienda kwa meza anaenda na kura milioni ngapi? Anaenda na kura milioni ngapi? Ndio mnauliza Musalia Mudavadi alipewa viti ngapi? Sasa tuko na Deputy Chief of Defense Force. Sasa tuko na Deputy Inspector General. Sasa tuko na Major General Kenya Air Force. Sasa tuko na Chairman Central Bank. Tuko na DPP. Tuko na parastatal, tuko na PS, kina PS Hinga, kina PS Mangeni, PS Beatrice Inyangala. Tuko na parastatals, tuko na corporation, tuko na kazi mingi sana tumepewa. So tufanye kazi nyuma ya Musalia Mudavadi. Kile ule mchezo kile wameanza kufanya kule Kakamega, na nimekuwa jana pale UDA headquarters. Ile vijana alijaribu kukusanya vijana kuweka into one group ili wakuje walete vita pale UDA. Ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Mimi mwenyewe nilikuwa pale na nilishuhudia. Nilishuhudia kile kitu kilifanyika pale. Kile wale vijana kutoka Kibera kuja kuharibu pale nyumba ya UDA. Na wenyewe walikuwa wanaongea, nilienda hapo, wenyewe walikuwa wanaongea wanasema sisi tumeitwa na Kileo ametulipa shilingi 500 500. Wache niwaambie Kileo, wache kutumia vijana watoto wa watu maskini kwa njia mbaya kama hiyo. Kwenda kuvuruga mkutano, kwenda kuvuruga ofisi za UDA. Unajua UDA ni chama tawala. Mwenda ku cause mayhem pale katika UDA headquarters. I was there myself na nilishuhudia ile mambo ili happen hapo. So Kileo, nataka tukwambie Kileo, mimi na support utolewe kwa ile kiti na ile kiti ipewe Joe Khalende au ipatiwe Ababu Namwamba. Wale watu wanajua kuongoza chama. Mnakumbuka Ababu Namwamba akiwa secretary wa ODM. Ababu Namwamba alifanya kazi mzuri sana. Si kama hii kazi ya utoto ya Kileo. Amekuwa na utoto mingi, pride mingi, hajielewi. Kazi yake ni kutembea magari akipiga siren. Wi wi wi. Shenzi sana hali ya juu. Nataka tumwambie Kileo, be a man enough na uache story mingi za kutisha watu mmeanza kukusanyika mahali ati mnapinga Mheshimiwa Musalia. Hamtaweza. Hata jana nimefurahi sana kuona ndugu yetu Oparanya ameenda kuona Musalia katika ofisi zake za pale Railway Headquarters. Na nataka uungane pamoja kuwa kitu moja. Western bila kuona Musalia, Oparanya, Wetangula na Atwoli, hakuna mkutano unaweza itisha Western useme umeitisha mkutano. Jamani, tusidanganyane. Tusidanganyane.
Sisi zote tukae nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, Oparanya na Atwoli. Hao ndio viongozi wetu wa sasa. Hakuna mahali vijana watatupeleka. Mimi mwenyewe ni youth, mimi ni kijana, lakini support kijana yeyote kupewa kiti kama cha urais, kwa sababu piga hesabu kweli, upatie kiti cha urais mtu kama Cleophas Malala, surely nchi zitachomeka, nchi itakuwa imechomeka. Wanganie tu viti za huko chini huko, mambo ya secretary general kupiga kelele huko chini sawa, lakini hata sasa hivi tuna support afanye kazi yake bila kutishwa. Ni hayo tu kwa sasa. Mungu awabariki.